Sawa. Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu wa Tanzania. Kwanza ni washukuru sana na niwakaribishe katika ofisi zetu za Fountain Gate FC. Mimi kwa majina naitwa Kelvin Shaban Kheri, ni CEO wa Fountain Gate Sports Academy ambao tunajishughulisha na usimamizi wa michezo katika taasisi zetu za Fountain Gate, ambapo kupitia Fountain Gate Sports Academy basi vijana wetu wa kike na wa kiume wanapata fursa ya kuendelezwa katika mizania ya michezo ndani lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo mtakumbuka kwamba mara kadhaa tumekuwa tunakuja mbele yenu na kuwajulisha kuhusiana na taarifa mbalimbali hasa kuhusiana na masuala ya vijana wetu ambapo wanakuwa wamepata opportunity mbalimbali za kuweza kujiendeleza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Basi leo pia tumerudi tena mbele yenu na maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kuwajulisheni habari mpya na ya muhimu, lakini pia habari bora ambayo inaenda kutoa taswira kubwa katika soka letu la Tanzania. Sisi tumejipambanua tofauti katika kuona namna gani tunaweza kuwasaidia vijana wa Kitanzania. Tumejaribu kutengeneza namna nzuri ya kuwasaidia vijana, wanafunzi, wachezaji ambao wamekuwa wanashiriki katika shule zetu za Fountain Gate Academy. Kwanza kabisa mwanafunzi au mchezaji anaweza kujiunga katika shule zetu au program zetu mbalimbali ambazo tunaziendesha za Kids Soccer, Yets program pamoja na program nyingine, na kupitia hizo maana yake anaweza kuandaliwa vyema kuwa mchezaji mzuri, na kuandaliwa kwake ni maalum kwa ajili ya kuweza kumwandaa kuweza kupambana na soko la kimataifa katika mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingineyo. Kwa hiyo pia mnafahamu kwamba tunayo idara yetu ndani ya taasisi, idara ya International Relation ya Fountain Gate, ambayo kazi yake kubwa ni kuwa connect sasa vijana hawa ambao kama Sports Academy tunakuwa tumekwisha waandaa vyema katika mizania mizuri na sasa kuwapeleka katika uwanda mwingine wa nje ya mipaka ya Tanzania kwa kuwatafutia fursa za mara kwa mara kuona kwamba wanaweza kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Kwa hiyo leo tena tumekuja mbele yenu kwa ajili ya kijana wetu ambaye ameandaliwa vyema katika mizania ya elimu pamoja na masuala ya michezo, na sasa amefika katika level ambayo amepata opportunity ya kuweza kwenda nje ya mipaka ya Tanzania kwa ajili ya kujiendeleza na kuendelezwa katika masuala mbalimbali ya michezo. Tunaye kijana wetu Eric Marco Felician ambaye mapema mwaka huu mwanzoni tulipata nafasi ya kupeleka vijana wetu watatu pale nchini Kenya kwa ajili ya kufanya majaribio ya kituo kimoja ambacho kilitoka Spain kinachoitwa Nastic Sports Academy. Walikuja kuendesha majaribio pale nchini Kenya kwa ajili ya kupata vijana ambao wanaweza wakawaendeleza katika masuala ya michezo pamoja na elimu zao. Kwa hiyo kwa kupitia opportunity hiyo tukawa tumepeleka vijana wetu watatu na wao waliweza kufanya kazi nzuri, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mmoja kati yao akawa amepata nafasi ya kuweza kuendelezwa katika vituo hivyo. Kwa hiyo Eric Marco alifanikiwa kuweza kuchaguliwa akiwa ni mchezaji pekee katika majaribio yale ambayo yalikutanisha wachezaji kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki, takriban wachezaji 600, lakini yeye alipata opportunity kama mchezaji pekee kinara ambaye amechaguliwa kwa programu ya mwaka huu wa 2024 kuelekea 25. Kwa hiyo kutokea hapo sasa Eric akawa amepata nafasi kutokana na kile ambacho alikionyesha uwanjani. Lakini sio tu kuonyesha uwanjani, hawa watu walitaka kufahamu kutokana na ubora wake, ana ubora wa namna gani kwenye mizania ya elimu. Ni wape taarifa kwamba Eric pamoja na kufanya vizuri uwanjani, lakini anafanya vizuri sana darasani, na katika mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2023 Eric amepata division 1 ya point 10. Sasa utaona kwamba ile ambayo tunaisema kama Fountain Gate, tunajaribu kutengeneza kizazi ambacho kinakuwa vizuri katika engo zote, kwa maana ya knowledge, wisdom and talents.
Sasa huyu ameibeba kabisa kwa sababu ni kijana ambaye ana nidhamu nzuri, lakini amefanya vizuri katika michezo akiwa ameshiriki mashindano mbalimbali ya ndani hapa yaliyoandaliwa na TFF, lakini pia mashindano mbalimbali ambayo yameandaliwa na taasisi nyinginezo. Zaidi ya yote akawa amefanya vizuri zaidi darasani kwa kupata Division 1 ya point 10. Kwa hiyo kutokana na vigezo hivyo akawa amepata opportunity ya kuweza kuendelezwa pale nchini Spain katika vituo vya Nastic Sports Academy Barcelona kule. Kwa hiyo sasa leo tumewaita ili tuwajulishe kwamba Eric hatimaye safari yake imefika, na leo usiku ataenda kufanya safari kutokea Tanzania kwenda Spain kwa ajili ya kujiunga na kituo hiko, kuanza safari yake mpya ya kuendelezwa katika kipaji chake na ndoto zake pengine ziweze kutokea. Eric anahudumu katika nafasi ya ushambuliaji. Nafasi hii imekuwa mara kwa mara inatupa changamoto eneo hili la nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu hiyo, maana yake tumeona iko haja ya sisi kama taasisi kutengeneza watu wengi wa idara hizo, na Eric anakuwa ni mfano wao. Nataka niwahakikishie kwamba siku za usoni tutakuwa na striker bora sana hapa Tanzania ambaye atatusaidia kufikia matarajio ya watu wengi. Na kwa sababu hiyo pengine mtasema na mpamba, lakini ni muda ambao utakuja kuamua kile ambacho mimi nakizungumza siku hii ya leo. Kwa hiyo ni habari kubwa hii kwa soka la vijana, ni habari kubwa kwa vijana ambao wana ndoto zao na wanatamani wafikie malengo makubwa. Lakini sasa ni pengine nitumie pia fursa hii kuwaambia wazazi pamoja na wadau mbalimbali ambao wanatamani kuona kwamba mpira wa miguu unaendelea. Sisi tunaendelea kuifanya kazi hii kwa uzuri, tunaendelea kuboresha mazingira, kuyafanya yawe rafiki kwa ajili ya vijana hawa kufikia ndoto zao. Kwa hiyo mwanafunzi au mchezaji anapojiunga nasi ajue kabisa kwanza anapaswa kuandaliwa katika mizania ya uzalendo na kuisaidia nchi yake, lakini ili tuweze kupata watu bora basi lazima tutengeneze namna ya kuwafikisha sehemu za wenzetu ambao wamepata kuendelea katika mchezo wa mpira wa miguu, ili baadaye wanaporudi waweze kutusaidia katika timu zetu za taifa. Mmeshuhudia wachezaji mbalimbali ambao wamekuwa wanatoka katika nchi yetu ya Tanzania na kwenda kuongeza uzoefu nje, wanaporudi wamekuwa ni lulu katika kusaidia mpira wetu kusogea. Kwa hiyo hata Eric siku za usoni katika timu za vijana lakini pia na timu nyingine, basi ataweza kuwasaidia vizuri. Akiwa Spain ataingia moja kwa moja kwenye mfumo wa shuleni, lakini pamoja na kuingia kwenye mfumo wa shule pia anaandaliwa kipaji chake ili atakapo turn 18 basi moja kwa moja aweze kupata timu ya kucheza. Sasa Nastic na wao kama academy pia wana malengo makubwa ya kuona namna gani ambavyo Bwana Eric na wachezaji wengine ambao watakutana nao pale wanafikia malengo yao ili na wao waweze kupata hiyo return. Kwa sababu hiyo sisi tuna imani kwamba Eric siku za usoni tutamuona katika majukwaa makubwa ya football, lakini tutamuona katika majukwaa makubwa ya kuhudumia mpira ndani kwa maana ya kucheza, lakini pia ataweza kuhudumia katika nafasi mbalimbali za kiuongozi ambazo pia tumekuwa na gap kubwa katika viongozi ambao wanaweza wakasaidia mchezo wa mpira wa miguu kupiga hatua. Kwa hiyo hiyo ndio habari kubwa ambayo tuliwaitia siku hii ya leo kutoka Fountain Gate Sports Academy, kumtambua na kuwapeni taarifa kwamba kijana Eric ambaye alifanya maajabu pale nchini Kenya, basi sasa safari yake imewadia na usiku wa leo insha Allah ataianza safari na tumuombee aweze kufika salama kule Spain.
Kwa majina naitwa Eric Marco Felician. Ni mchezaji wa Fountain Gate timu za vijana. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu kwa hii nafasi, na pia ningependa kuwashukuru wazazi wangu kwa support na faith ambayo wameonyesha kwangu mimi hapa mpaka kufikia hapa. Said ningependa kushukuru taasisi za Fountain Gate, kwanza na taasisi ya shuleni ya Fountain Gate Sekondari kwa malezi walionilea, pia Fountain Gate Sport Academy mpaka kufikia hapa. Ni juhudi zao, makocha wote napenda kuwashukuru maana mpaka kufikia hapa wamenijenga mpaka nimeweza kuwa hapa nilipo sasa hivi. Story ya kuhusu hii trial ilifanyikia Kenya.
And we were selected almost 3 players kutoka kwenye kituo cha Fountain Gate Sport Academy kwenda kuwakilisha wenzetu. Tumeenda kule, tumefanya majaribio, tulikuwa almost 5 to 600, but Tanzania tulikuwa watu watatu tu, wengine wote walikuwa wa Kenya kule. Tulionyesha kitu cha tofauti kidogo mpaka kufikia kwamba wale yani wenyeji walikuwa wana appreciate kwamba you deserve to be selected. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nafasi nilipata ya kuchaguliwa. Namshukuru Mungu tu kwa hiyo nafasi na kwa faith ambayo Fountain Gate Sport Academy walionyesha kwangu mimi mpaka kunichukua. Haimaanishi kwamba mimi nilikuwa mchezaji bora kuliko wenzangu wote, but ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kurepresent, na nashukuru sana kunipa nafasi na nimetendea haki mpaka kufikia hapa. Nashukuru sana Fountain Gate.
Matarajio yako nini haswa huko unakokwenda?
Pia ningependa kushukuru TFF, na matarajio yangu mimi pia ni kwenda kufikia ndoto zangu ambazo zilikuwa tangu mtoto mdogo, na napenda sana niweze kuzitimiza nikiwa kule. Kwa I wish one day nicheze kwa timu ya taifa and tuweze kufikia malengo ya nchi, kwenda kucheza mashindano makubwa na hivyo.
Wajiandaje kwenda kuyapokea maisha mapya nje ya nchi yako?
Kwa maisha mapya nahisi nitaweza kuishi na nitafurahi sana, maana ni best academy in Spain and the worldwide for this time, so nitafurahi na I wish nitaweza kuzoea kwa haraka zaidi maisha mapya.
Okay, that's.